Ya wavulana nani? Yanga sisi ni wanaume na tumeonyesha hapa, ameona sisi ni wanaume na tofauti ya wavulana imeonekana. Mtoto hawezi kulala na hela, mtoto hawezi kulala na hela siku moja. Tumalize, chinja chinja chinja, kudada deki, kudada deki.
Chinja baba. Bwana Ali, kwa mara nyingine tena quality ya Stephane Aziz Ki imeamua mchezo wa leo.
Sisi tuliwaambia toka mwanzo, msimu huu alichokifanya rais wa Yanga ni kuuza Peugeot kuleta Ferrari. Katikati ya kiwanja tulitoa Peugeot ya milioni 3, tumeleta Ferrari ya milioni 80. Si mmeona boli? Si mmeona boli? Quality imeamua. Sisi wanaume tuna wachezaji bora na tumeamua mchezo wa leo. Kimya. Kimya.
Ali, jana ulisema hapa Azam hata mcheze naye wapi lazima mtamfunga, na kweli mmemfunga. Ali, nini ambacho kilikupa jeuri
Tofauti ya Azam na Yanga ipo kwenye quality tu. Sisi wachezaji wetu ni bora, wamewaacha mbali sana. Tumewaacha mbali sana. Sisi wachezaji wetu ubora wao uko mbali mno compare na Azam, mbali mno. Kwa hiyo tulijua hiyo mechi sio kwa Mkapa tu, hata uwani kwa Zaka wangechora magoli, tungecheza nao tungewakanda pale pale.
nyumbani kwake?
Nyumbani kwa thabiti za kazi, wangepanga magoli ya mawe huku na huku, wakachora uwanja, Azizi angeenda kuwakanda hapo hapo.
Ali, Stephane Aziz msimu amekuwa ni mwiba mchungu, magoli 6 mpaka sasa hivi, leo ametupia hat-trick. Kiwango chake alikaa amebadilika sana Stephane Aziz.
Hajabadilika sura, kabadilika uwezo. Yule mtu anajua sana mpira, na mechi kama hizi huwa Yanga dhidi ya Azam, alafu wa mechi ya Azizi na mtu wake.
Mara hii ni mtu
Mechi hii huwa inakuwa Yanga dhidi ya Azam, alafu Azizi na mtu wake, mpaka aseme yule, mpaka aseme.
Ali
Anajijua hii mechi ni Azizi na mtu wake, mpaka aseme yule, na bado atasema. Nasemaje? Atasema na bado atasema. Hii mechi huwa ni Yanga na Azam na Azizi na mtu wake. Anajijua huyo mtu Azizi anajijua, na leo kaonyeshwa hapa.
Ali, mechi zenu tatu za ligi kuu ambazo zilikuwepo kwenye ratiba ni ngumu sana. Ya kwanza mmeshaipiga na point 3 muhimu. Mechi mbili ambazo mbele mnazitazama, Singida Big Star, Fountain Gate, lakini pia na Simba. Ali, tutegemea haya ambayo tumeona leo Benjamin Mkapa.
Insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii safari inakwenda mbele. Sasa hivi ukiangalia msimamo, hata unautazama unatabasamu. Ukiangalia msimamo sasa hizi unautazama unatabasamu. Timu bora iko pale juu. Sasa kutushusha pale, kutushusha pale, kutushusha pale juu. La haula wala quwata.
Ali
Kazi kazi.
Walikuchangia shilingi milioni 1 kwenye faini yako. Wapo hapa kina Kindoki.
Yuko wapi Kindoki?
Kama kuna watu ambao wamevaa jezi ambayo haieleweki, siku sisi Waislamu inabadilika saa 12.
Ni kweli.
Saa 12.
Oho!
Hebu tusikilizane kwanza, tusikilizane. Ali leo Ali anataki kuoa leo, tumemletea sasa.
Napewa hela na mtu Yanga la.
Sasa ndugu waandishi, ni kwamba nadhani mnajua tukio ambalo limemkuta afisa habari wetu la kupigwa faini kutokana na lile tatizo ambalo lilijitokeza. Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tuliona tuna kila sababu ya kuungana naye wakati wa shida, kwa sababu alipata matatizo akiwa anaihudumia klabu ya Yanga. Kwa hiyo na sisi tukaona hapa kuna kila sababu ya kumshika ndugu yetu. Kwa hiyo
Sema umekuja na mtu kaka. Nilikuwa namwangalia kwa wasiwasi.
nani huyu mwalimu?
Huyu mtu.
Hizi mashine. SB tumalize hili swala, afu tutakuja wewe lazima uoe, tunataka tukusimamie.
Yaani mimi ukiniambia hela na huyo, utachukua huyo.
Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, tunatoa hela hii sio kwa sababu kwamba Ali alishindwa kuilipa ile pesa, lakini tulisema wananchi kama wananchi wana Yanga tumshike mkono wakati wa shida, na anayekukumbuka wakati wa shida ndiyo ndugu, ndiyo rafiki. Kwa hiyo tulijikusanya mashabiki wa Yanga na kumchangia shilingi milioni 1. Umeelewa eh? Kwa hiyo naomba nimkabidhi hapa Bwana Ali shilingi milioni 1 cash.
Maokoto hayo bwana.
Hii bwana, uende ukalipe faini, lakini uambie kwamba Hatutarajii vitu kama hivi vijitokeze na wala hatupendi, lakini wakati mwingine emotions zinaweza kapelekea kitu kama hiki.
Haina shida kaka. Kweli.
Sisi wote ni watu wa mpira wa miguu na tunakuchangia sio kwa sababu kwamba labda wewe huwezi kutoa.
Okay.
Unaweza kutoa hii hela, lakini wananchi wenyewe wameonyesha upendo wao kwako.
Yes.
Kwa hiyo hela sio ya kwangu mimi, ni ya mashabiki.
Okay.
Naomba nimpe, hebu chagua mmoja wapo ili aweze kukabidhi hii pesa. Shilingi milioni 1 ya hesabu. Chagua mwenyewe hapo. Yeah? Okay, Maria.
Alichukua mdogo mdogo huyu.
So Maria, this is the Young African Sports Club spokesman, okay? Yo, so amekuchagua ili wewe uweze kumkabidhi hizi pesa.
Na sio nimemchagua tu kunikabidhi yeye, nimechagua maisha yote.
Maisha yote. Yeah. So kwa lugha nyingine nasema he loves you. Okay, so take this money then you can unaweza ukampa.
Hapana.
Yes.
Na unaweza ukaadi kunikiss pia. No.
Yeah.
Kiss.
Yeah, you can hug him.
Then kiss here.
You know, yeah.
Na huku.
Marie! Yes. No.
Njoo malize, njoo malize.
Marie.
Bado hapa. Ibwa anaenda wapi? Ametoka. Bana Jimmy Kindoki, kwa niaba ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans.
Naam.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla. No bla bla. No bla bla.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no bla bla.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda, mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.